Madereva wa daladala zinazofanya safari kati ya Kishiri na maeneo mengine ya jiji la Mwanza Agosti 6 wamegoma kushinikiza kuachiwa huru kwa wenzao zaidi ya 20 wanaoshikiliwa na polisi kwa tuhuma za makosa kadhaa ya usalama barabarani.
Kuna madereva wamekamatwa zaidi ya 25. Zaidi ya 25 tukijumlisha na leo 15, almost wanafika 40 wako kituoni. Hawataki kusikiliza cha mtu wala hataki mtu yote asogee pale kituoni kuweza kuomba hata mtu wao aweze kutoka. Hizo ndizo kero zetu, hicho ndo hatukitaki.
Unageuza gari kama three way, ukiondoka unashikwa na askari ambao hujamuona. Yaani gari inarushwa namba juu, unaambiwa kwamba umechukua abiria sehemu pasipo na kituo, umechukulia abiria ndama, ama umechukulia three way pasipo na kituo. Sasa tunataka kuangalia kwanza huyo askari anayekushika anakuwa yuko wapi?
Akizungumza na madereva walio kwenye mgomo eneo la Igoma jijini Mwanza, ofisa leseni wa SUMATRA mkoa wa Mwanza Daniel Chilongani amewataka madereva hao kufuata taratibu kuwasilisha malalamiko ngazi husika, huku akiahidi kuwa SUMATRA iko tayari kushirikiana nao kutatua changamoto zinazowakabili.
Kama mamlaka hatuko tayari kuvumilia aina yoyote ya unyanyaswaji wa abiria waidha kushushiwa njiani ama au namna yoyote ile. Kwa hiyo sisi ndo msimamo wetu, na hizi kero zao tumejaribu kuwashauri wajaribu kuzifikisha kwenye mamlaka husika. Mathalan ni masuala mazima ya ubovu wa vituo au labda barabara ya Kishiri kuwa mbovu, tumewashauri wafike jiji. Tuko tayari kushirikiana na nyie, twende kwa pamoja kwa mkurugenzi pale tufikishe hiyo kero, ili kusudi kuhakikisha kwamba watu wetu sasa wanasafiri katika barabara nzuri isiyokuwa na matatizo na wanafikishwa mwisho wa vituo vyao kama leseni zinavyosema.
Kwa upande wa mwenyekiti wa madereva wa daladala mkoani Mwanza, Petro Dede, amekemea mgomo huo akisema sio njia sahihi ya kutatua tatizo linalowakabili madereva na kuwataka warejee kazini wakati suala hilo likitafutiwa ufumbuzi kupitia mikondo sahihi ya kisheria.
Kuna watu tu baadhi ambao wanataka kufanya mambo yao wenyewe. Tulishaandika barua kwa mkuu wa mkoa, kwa hiyo tunasubiria leo. Tusipojibiwa leo, sisi tunaandika barua ya kukumbusha, sawa, ya kuomba kwamba barua yetu ya tarehe fulani ya kuhusiana na barabara Kishiri, ya kuhusiana na vituo, mbona hamjatujibu? Kufika tarehe fulani kama hamjatujibu, sisi tunagoma. Huo ndio mwafaka tulionao. Lakini leo watu si bado anao mkuu wa mkoa, leo tunagoma. Najibu nini kwa mkuu wa mkoa? Najibu kitu gani? Kwa tufike sehemu watu tuambizane ukweli.
Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza Robert Huseni amesema kuwa ubovu wa barabara hauwezi kuwa kisingizio cha magari ya abiria kukatisha ruti na kukemea kitendo cha madereva hao kugoma na kusababisha usumbufu kwa wananchi. Kuhusu madai ya askari wake kuwabambikia makosa madereva, Kamanda Huseni amesema jeshi hilo linatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na taratibu kupitia mbinu mbalimbali na kuwataka wenye malalamiko yenye ushahidi kuwasilisha ofisini kwake kwa hatua zaidi.